Okay, tupo hapa katika msiba ambapo kuna watu mbalimbali ambao wamejitokeza. Mpenzi mtazamaji wa Tuty TV, tuko na kama unavyotazama kuna watu wengi ambao tunaweza tukazungumza nao kuhusiana na msiba huu. Umewagusaje? Ni nini ambacho wanakifikiria mpaka hivi sasa? Na kwa sababu kuna mambo mengi makubwa sana ambayo yametokea, lakini hili ni jambo kubwa sana ambayo imemkuta baba ambaye amepoteza familia nzima. Kama tunavyokuambia hivi sasa ni msiba mkubwa ambao umekukuta Mtanzania ambaye ameweza kupoteza familia yote. Tupo na mmoja kati ya mtu ambaye ama mwanafamilia ambaye atajieleza mwenyewe msiba huu umemgusa kinamna gani. Habari yako?
Asante sana. Habari kazi.
Salama. Unaitwa nani?
Wenceslaus Salema.
Wewe katika msiba huu ni nani labda?
Aha, mimi familia ya Mtua ni familia ambayo ni jirani zetu. Sababu sisi tumekulia Kimara, kwa hiyo tumekuwa tukicheza pamoja, tumesoma shule za pamoja, kisha baadaye tumeoa na ni watu ambao tunaendelea kushirikiana nao kila siku.
Yeah.
Tulikuwa tuna baba wao alianzisha desturi kwamba kila mwaka mpya unapoanza, wazee wote wa mtaa wa Kimara wanakutana hapo kwa ajili ya kuadhimisha mwaka mpya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo familia zilikuwa zimeunganika kama familia moja.
Kikubwa ni kwamba sasa hivi kuna janga kubwa ambalo limemkuta huyu mzee ambaye ni mwanafamilia mwenzio kama family friend. Unalizungumziaje hili swala, limekukuta katika mazingira gani wewe binafsi?
Kwa kweli mimi nilishtushwa sana kwa sababu kwa bahati mbaya ile siku ya tukio wakati linatokea, niliamka asubuhi na kukuta zile message kwamba ndugu yangu Dennis na Mbasa wameweza kupoteza watoto pamoja na mke pamoja na dada wao alikuwa hawezi kujulikana halipo. Nilishtuka sana, nikasema, nilipata taharuki kwa sababu sikuweza kufahamu ni nini hasa ambacho kilitokea. Lakini baadaye kuja kufuatilia ndo tukagundua kwamba ilitokea ajali mbaya. Wakati wanafanikiwa kuweza kutoka katika baada ya kumaliza shughuli ya kuaga, waliweza kukanyagwa na watu ambao walikuwa wanaingia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ule mgandamizo basi ukasababisha mauti na wenyewe wakaweza kufariki. Lakini imekuwa ni jambo la hisia na kushtua sana watu kwa sababu ni watoto wadogo pamoja na mama yule bado ni mdogo pia, lakini tunamwombea Mungu kwa sababu kazi ya Mungu haina makosa.
Kabisa. Huyu mzee kwa sasa hivi yuko katika hali gani ambaye amepata msiba huu?
Kwa kweli jana tulikuwa naye usiku wote mpaka asubuhi. Ameumizwa sana kwa sababu ni mtu na kaka yake ambao wote, mmoja mdogo mtu ambaye mimi ndo tumekuwa naye, bahati mbaya amepoteza mke na watoto wawili, kwa amebaki na mtoto mmoja tu wa takriban miaka 2, na kaka zake wawili na wenyewe wamepoteza watoto wao pia. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunahitaji kuendelea kukaa naye kumwombea kwa sababu hili jambo limemshtua sana. Lakini pia mwezi Januari mwaka huu walitoka kumpoteza baba yao mzazi. Kwa hiyo ni familia ambayo hata haijamaliza machungu ya msiba wa babao mzazi, na leo tena wao wamekuja kupoteza watoto na wake zao. Kwa hiyo ni kama babu na wajukuu pamoja na mkwe wameongozana kipindi cha muda mfupi.
Taratibu zinaendaje? Taratibu za msiba mpaka hivi sasa kuna kitu gani ambacho kina Tanzania anataka kukifahamu, wanakifahamu kwa namna gani? Taratibu zipoje? Watanzania wanataka kujua kuhusiana na hilo swala.
Aha.
Wewe taratibu unazizungumziaje? Taratibu zipoje?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu kwanza tunashukuru Mungu, serikali kwa ujumla na vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu wameweza kutusababishia ili jambo limeweza kwenda smooth kwa wakati, kwa sababu waliweza kutupa barabara na ulinzi mzuri, tumeweza kulimaliza kwa usalama. Kwa hiyo naweza nikasema tumefanikiwa kupumzisha miili ya wapenda wetu kwa wakati vizuri, lakini bado tutaendelea kuwepo hapa nyumbani kwa ajili ya kuweza kuwafariji wanafamilia. Lakini pia ujumbe ambao nilikuwa nimeongea pamoja na mfiwa ambaye amepoteza mke na watoto ni kwamba ili tukio limekuwa ni kama moja ya kitu ambacho kinaenda kutukumbusha kwamba ajali haizuiliki. Wakati wanatoka kwao hapa saa 11 asubuhi, hata wazo kama hilo halikuwepo, lakini baadaye wakasikia taarifa za msiba. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Mungu kila mahali tunapokwenda, kwa maana siku za mwanadamu hazijulikani.
Asante sana kaka. Shukrani. Yako.
Salama kabisa.
Unaitwa nani blaza?
Naitwa Jafari.
Jafari, msiba umekukuta katika mazingira gani?
Da, umenikuta katika mazingira magumu sana. Kwanza ukizingatia marehemu namfahamu, mke wake pia marehemu namfahamu, mume wake pia namfahamu pia, ni mtu wangu wa karibu sana. Kwa hiyo nilipata huzuni kubwa sana. Na naweza nikasema kati ya watu wa kwanza walipata taarifa, pia mimi nikiwa mmoja wapo, kwa sababu tupo kwenye group letu kama la vijana wa Kimara. Yeah.
Msiba huu umekukuta katika mazingira magumu kama unavyosema, lakini unazungumziaje upande wa wanafamilia?
Yani kwa ujumla familia wamepata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na wapendwa wao. Kwanza ukizingatia Yaani nadhani hata miezi miwili haijaisha wameshafiwa na baba yao mzazi ambaye ni mume, ashafiwa na babake mzazi, naye tumemzika hapa hapa. Mara hii tena ghafla unatokea msiba huu wa mke wake na watoto wake wawili pamoja na watoto wa kaka zake. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa familia.
Sawa, lakini kwa nini msiba huu umefanyika nyumbani? Kuna sababu yoyote labda?
Nahisi kwamba nadhani ni kama ni tamaduni zao, kwa sababu kwanza ukizingatia wana eneo kubwa, pia ukizingatia na baba yao mzazi amezikwa hapa. Kwa hiyo nadhani ndio imekuwa kama mwendelezo katika familia wafanye kitu kama hicho.
Okay, shukran.
Asante.